Huwa tunatoa kwa ajili ya mahitaji. Tunatoa ili kuwasaidia wahitaji na pia kuendeleza kazi ya Mungu, kuendeleza ufalme wa Mungu. Tunatoa kwa ajili ya wahitaji, pia tunatoa kwa ajili ya kuendeleza kazi ya Mungu ama ufalme wa Mungu. Mithali 19:17 imeandikwa hivi kwamba amhurumiaye maskini humkopesha Bwana, naye atamlipa kwa tendo lake jema. Ndio maana mara nyingi watu wanafanya sadaka kwa ajili ya wajane, kwa ajili ya yatima, kwa ajili ya nani, tunawasaidia japo kwa ni kidogo. Ndio maana hii ni Biblia, biblical. Ndio maana watu tunatoa, jamani, hata japo kwa ni kidogo, wajane ama yatima tunatoa, tunawapa. Kwa sababu hii ni kanuni, ni ahadi ya Mungu. Kwa hiyo Mithali 19:17 anasema, nirudie tena, amhurumiaye maskini humkopesha Bwana, naye atamlipa kwa tendo lake jema. Yaani kwa ule upendo, kwa ule wema unaotenda, unayemtendea yule mtu. Kwa hiyo Mungu anaona. Kwa hiyo unamkopesha Mungu. Mungu anasema, kumbe yule Alpha yule. Kumbe yule Nyambega yule. Kumbe ametoa kwa yule mtu. Kwa hiyo Mungu anaona, amemsaidia kwa wema wake aliona, kwa hiyo na mimi nitamfanyia kitu fulani. Mungu anaona jinsi tunavyotoa kwa hiari. Alafu Wakorinto wa kwanza 9:14, tuangalie pale. Wakorinto wa kwanza 9:14. Nimesema kwamba tunawasaidia wahitaji na maskini, na pia tunapotoa tunaendeleza kazi ya Mungu, tunaendeleza ufalme wa Mungu. Waraka wa kwanza wa Wakorinto mlango wa 9 mstari ule wa 14. Paulo mtume anaandika kanisa hili wa Korinto, anaandikia, anasema, na Bwana vivyo hivyo ameamuru kwamba wale waihubirio Injili wapate riziki kwa hiyo Injili. Unaona? Ndio maana tunatoa. Tunasaidia watumishi wa Mungu, yaani huduma zinaenda. Wale wanaohubiri, wale watumishi wa Bwana, wapate riziki. Ndio maana kujenga ufalme wa Mungu. Wafilipi 4:15 na 10 mpaka 18. Wafilipi mlango wa 4 mstari wa 15 mpaka 18. Paulo analiandikia kanisa la Wafilipi le mlango wa 4 mstari wa 15 mpaka 18, anasema, nanyi pia ninyi wenyewe mnajua, enyi Wafilipi, ya kuwa katika mwanzo wa Injili nilipotoka Makedonia, hakuna kanisa lingine lililoshirikiana nami katika habari hii ya kutoa na kupokea, ila ninyi peke yenu. Kwa kuwa hata huko Thesalonike mliniletea msaada kwa mahitaji yangu, wala si mara moja. Si kwamba nakitamani kile kipawa, bali nayatamani mazao yanayozidi kuwa mengi katika hesabu yenu. Lakini ninavyo vitu vyote na kuzidi, tena nimejaa tele, nimepokea kwa mkono wa Epafrodito vile vitu vilivyotoka kwenu. Unaona, huyu ni mtume Paulo alipokuwa akihubiri, alikuwa kule mbali na wenyewe walikuwa mbali. Kwa hiyo walimpelekea, na kila alipokuwepo Paulo. Kwa hiyo kanisa hili la Wafilipi, na katika Biblia kusoma hakuna kanisa ambalo lilikuwa linatoa kuliko kanisa la Wafilipi. Walikuwa wanatoa mpaka kumsapoti Paulo, na walikuwa wakikusanya karibu tunakusanya hapa milioni kadhaa, mwambia Shemasi Epafrodito, wanampa kumsafirisha, kama ni Rumi anatoka huko anakwenda panda, kama ni meli, kama ni haya peleka, anapeleka fungu. Alikuwa mwaminifu Epafrodito, anapeleka, anampelekea Paulo kwa ajili ya Injili, anasema hakuna. Unaona? Kwa hiyo tunatoa kwa ajili ya kazi ya Mungu, tunatoa kwa ajili ya wahitaji. Kutoa ni muhimu, na tuna mambo mengi ya kufanya kwa ajili ya kazi ya Mungu. Kwa hiyo ndio maana tunatoa ili kuwasaidia wahitaji na pia kwa ajili ya kuendeleza kazi ya Mungu ili ufalme wa Mungu ujengeke. Alafu pia tunapotoa tunaweka hazina mbinguni. Yaani kwenye mwendelezo huo huo tunatoa kuwasaidia wahitaji, tunatoa kwa ajili ya kuendeleza kazi ya Mungu, bado ni hilo hilo moja. Pia tunatoa, tunaweka hazina mbinguni. Na pia tunapotoa tunajifunza kumcha Mungu.
Tunajifunza kumcha Mungu au Bwana wetu. Luka 6:32-35. Luka 2, Luka 6:32 mpaka 35. Anasema tunatoa ili kujifunza kumcha Mungu na pia tunaweka hazina mbinguni. Luka 6 mstari wa 32 mpaka ule wa 35 imeandikwa hivi: maana mkiwapenda wale wawapendao ninyi, mwaonyesha fadhili gani? Kwa kuwa hata wenye dhambi huwapenda wale wawapendao. Nanyi mkiwatendea mema wale wamtendeao mema, wawatendeao mema, mwaonyesha fadhili gani? Hata wenye dhambi hufanya vivyo hivyo. Na mkiwakopesha watu huku mkitumaini kupata kitu kwao, mwaonyesha fadhili gani? Hata wenye dhambi huwakopesha wenye dhambi ili warudishiwe vile vile. Bali asema bali wapendeni adui zenu, tendeni mema na kukopesha, msitumaini kupata malipo, na thawabu yenu itakuwa nyingi, nanyi mtakuwa wana waliye juu, kwa kuwa yeye ni mwema kwa wasiomshukuru na waovu. Yaani hapa ni ujumbe ni mkali sana huu, lakini mara nyingi unatushinda, hatufanyi. Huu inabidi Mungu atusaidie. Unatukwamisha. Yaani watumishi wa Bwana wengi na wana wa Mungu wengi kwa ujumbe huu inakuwa sio rahisi. Mungu atusaidie. Amen. Jambo lingine, kutoa kunapaswa kuwe katika uwiano wa mapato yetu. Kutoa tunapaswa kuwe katika uwiano wa mapato yetu. Wakorintho wa kwanza 16:2. Kutoa kunapaswa kuwe katika uwiano na mapato yetu. Kule kiwango unachopata unatoa. Kesho tunatoa. Natoa. Wakorintho kwanza 16 ule mstari wa pili imeandikwa hivi. Imeandikwa, siku ya kwanza ya juma kila mtu kwenu na aweke akiba kwake kwa kadiri ya kufanikiwa kwake, ili kwamba michango isifanyike hapo nitakapokuja. Unaona, ilikuwa ni kwa ajili ya kutoa sadaka. Kwenye ibada ndipo tunatoa sadaka. Sema mnakusanya, inawekwa, inasaidia kazi ya Mungu. Kwa hiyo kutoa kunapaswa kuwa katika uwiano na mapato yetu na mtu wa Bwana. Alafu pia jambo lingine la tano, kutoa, hiyo ni kanuni, kunaonyesha kuwa ndio uthibitisho wetu wa upendo wetu kwa Mungu, na kunapaswa kufanyike kwa kujidhabihu. Kutoa kunaonyesha kuwa ndio uthibitisho wetu wa upendo wetu kwa Mungu, na tunapaswa tufanye kwa kujidhabihu, kujitoa sadaka kwa hiari yetu wenyewe, kujitoa kwa hiari, sio kwa, yani sisi wenyewe. Ndipo ile kanuni na ahadi ya muhimu ya Mungu ya utoaji tutakuwa tumeitimiza. Lazima tutoe kuonyesha kuwa ndio uthibitisho wetu wa upendo, na tunapaswa kufanyike kwa kujidhabihu, kujitoa sadaka, kujidhabihu, yani kutoa, kujidhabihu, kujitoa sadaka kwa Mungu, kumtolea kwa hiari yetu wenyewe. Ndio ndicho Mungu anachotaka. Alafu jambo lingine, kwa kumtolea Mungu tunawekeza, ama tunawekeza si fedha tu, bali pia imani, pia muda, pia wakati, pia huduma, na hivyo kuvuna imani kubwa zaidi na baraka hutokea. Kwa hiyo tunapomtolea Mungu ni kuwekeza, tunajiwekezea, yani ule urithi kwa Mungu na ile akiba kwa Mungu. Na tunapomtolea Mungu tunawekeza mbele za Mungu, na si fedha tu. Lazima utoe muda wako, lazima umwamini, utoe imani, umwamini Mungu. Unatoa imani yako, umwamini Mungu kama ndivyo alivyo, ni mwema. Unatoa muda wako kwa ajili ya kumtumikia, halafu pia na huduma.
Kwa hiyo baada ya hapo imani yako unavuna imani kubwa katika maisha yako. Alafu kanuni nyingine, Mungu anapotoa kwa wingi hufanya hivyo ili tuweze kuzidisha matendo yetu mema. Mungu anapotoa kwetu, anapotubariki sisi kwa wingi ili kwamba sisi tupate kutenda mema zaidi, tumpende zaidi, tumuinue zaidi tunapomtolea Mungu. Kwa hiyo Mungu naye anatoa, anatupa afya, anatupa nguvu za kufanya kazi na kupata utajiri, anatupa ufahamu na uelewa. Unaweza ukafanya kazi, ukafungua kiwanda, ukafanya kazi, Mungu anakuangalia. Kwa hiyo anakuzidishia afya na uzima, anakupa na unafanikiwa, kwa sababu Mungu anapotoa kwa ajili yetu, anatoa kwa wingi. Kwa kufanya hivyo ili tuweze kuzidisha matendo yetu mema. Tumpende Mungu. Amen. Tumpende Mungu. Kwa hiyo na kutoa kunaongeza kujitoa, yani kutoa kunaongeza kujitoa tena kwa Mungu. Kutoa kunaongeza kujitoa. Unapotoa kunaongeza kujitoa kwake Mungu, na kunachochea kazi ya Mungu katika mambo yetu, katika maisha yetu. Tunapotoa, kwa hiyo tunaongeza kujitoa kwetu sisi wenyewe kwa Mungu. Halafu kunachochea kazi ya Mungu katika mambo yetu ama maisha yetu ya kifedha. Amen. Sasa kitu ambacho tunataka kutoa, jambo la kwanza, sadaka. Lazima tutoe sadaka. Kitu cha kwanza, sadaka. Sadaka maana yake ni kwamba ni kitu au fedha ambazo hutolewa na mtu kuwapa wanaostahiki ama wanaostahili kwa ajili ya kupata thawabu kwa Mwenyezi Mungu. Tunaposema tunatoa sadaka, sadaka kwanza lazima tutoe sadaka. Leo tumetoa sadaka tayari hapa. Tumetoa sadaka. Kwa hiyo jambo la kwanza, hizi sadaka, sadaka ni kitu chochote ambacho au fedha ambacho tumetoa leo, ama kuku ama ng'ombe ama mbuzi ama chochote ambacho natoa. Kwa hiyo sadaka ni kitu au fedha ambazo hutolewa na mtu kuwapa wahitaji wanaostahiki kupewa, wanaostahili kupewa, kumpa Mungu kwa ajili ya kazi yake. Huko ndiko kutoa sadaka kwa ajili ya kupata thawabu kwa Mwenyezi Mungu. Hiyo ndio sadaka. Sema toeni sadaka, leteni sadaka zenu hapo. Kwa hiyo tunatoa kwa ajili ya kazi ya Mungu, kwa ajili ya kazi ya Mungu inastahiki, inastahili. Maana bila sadaka kazi ya Mungu haiendi. Amen. Kwa hiyo unatakiwa utoe. Hiyo niachie hapo. Alafu jambo la pili, kutoa shukrani. Shukrani, kutoa shukrani. Lazima tumshukuru, maana tarehe 31 tutamshukuru Bwana. Tutamshukuru Bwana kabisa. Na shukrani na maongezeko. Hata sasa hivi itabidi tutubu, kwa sababu sasa tuna miezi 7 hatujatoa shukrani kabisa. Nimepiga mahesabu, miezi 7 imepita hatujatoa shukrani. Itakuwa ndio shukrani ya kwanza ya mwaka huu. Kwa hiyo lazima upige mara mbili. Hesabu awamu ya kwanza miezi 3, awamu ya pili ya miezi 3. Ndio anatakiwa alete hapa shukrani. Nasikia? Maana huwa tuna baada ya miezi 3 tunamshukuru Mungu. Baada ya miezi 3 hatujamshukuru toka Januari mosi mpaka leo tarehe 24 hatujatoa, hatujamshukuru kwa kumtolea shukrani, sadaka hii, sadaka shukrani. Kwa hiyo jipange, tafuta, mwombe Bwana akujalie ili kwamba utoe mara mbili ya maana tuna awamu mbili sasa ziko. Utomtolee Bwana shukrani. Shukrani, neno shukrani ni ishara inayoonyesha kuridhika na wema aliyotendewa mtu, kuridhika na jambo la wema ulilofanyiwa na Mungu au na mtu. Bwana nakushukuru sana. Asante. Nakushukuru. Kwa hiyo unaposema shukrani, maana yake ni ishara inayoonyesha kuridhika na wema aliyotendewa mtu, kuridhika na jambo la wema ulilofanyiwa, unatoa shukurani kwa yale aliyokutendea, aliyokufanyia. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa ajili ya afya, kwa ajili ya uzima, kwa ajili ya kutupigania, kwa ajili ya kutulinda, kwa ajili ya mambo mengi. Kwa ndio maana tunakuja tunamtolea Bwana. Kwa hiyo ni kwamba tutaonyesha kuridhika na wema wa Mungu anaotutendea. Amen. Tunapomtolea Bwana shukurani, tunaonyesha wema wa Mungu aliyotutendea. Amekupa afya, amekulisha, amekunywesha, amekusaidia. Unafanya kazi, unavuta hewa ya Mungu, unafanya mambo mengi. Kwa hiyo ni hali ambayo ni kule kuonyesha, ile hali ya kuonyesha kuridhika na Mungu kwamba Mungu wewe ni mwema, naridhika na wema ulionitendea, na kushukuru kwa wema wako na fadhili zako, na kushukuru kwa wema na huruma na neema yako juu yangu, na kushukuru kwa ajili ya kunifikisha hapa nilipo na kuinua Bwana, natoa hii, nimeridhika kwa wema wako ulionitendea, kwa fadhili zako ulizonitendea, kwa ajili ya uzuri ulionitendea. Umenipa afya, umeniponya, umeniinua hata katika kazi zangu, biashara zangu, miradi yangu, mambo yangu, Bwana umeyafanikisha. Asante na kutolea. Amen. Hiyo ndio maana yake. Kwa hiyo shukrani maana yake ni ishara inayoonyesha kuridhika na wema ambao unatendewa na mtu au na Mungu. Kwa hiyo unaridhika kabisa na jambo la wema, kwamba umefanyiwa jambo jema, unatoa shukrani, asante. Asante. Niwapa mfano kwamba kuna, huwa narudia tena mfano. Kuna ndugu mmoja tulikuwa toka Kyela kuja Mbeya, kuna padri mmoja, padri. Kwa hiyo mtu alikuwa anasimama njiani kule Kyela, no, kule Tukuyu. Kwa hiyo sema naenda Mwanjelwa Mbeya. Kwa hiyo naambia haya, karibu jo. Kwa hiyo akaingia kwenye gari ya padri yule, akapiga moto mpaka Mwanjelwa. Amefika, sema nimefika, nashuka hapa. Aliposhuka, kwa hiyo wala hakusema chochote. Kwa hiyo akaondoka kwenye gari, akatembea hatua kadhaa, ambia ndugu njoo, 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 njoo. Akamwita yule padri, njoo, ingia kwenye gari. Akapiga, akageuza, kuchoma mafuta mpaka alikomchukulia. Mimi nikuchukulia hapo, hujatoa asante, hujashukuru. Kwa hiyo baki hapa hapa. Akapiga gari maili zote hizo. Shukurani ina nguvu nyingi. Tunapomshukuru Bwana inafanya kazi. Ilibidi aanze safari upya. Amekalia nyumbani pale, akanjoo. Katoeshwa tena. Kastuka iko pale pale ilikochukuliwa pale. Mbia nimekuchukulia hapa, kwa hiyo hapa hapa. Simama hapo, ngojea Mungu. Kwa hiyo tunapokaa tunaenda tu shughuli zetu, kazi zetu, miradi yetu, biashara zetu, mambo yetu bila kuwa na nafasi ya kumshukuru Mungu. Kwa hiyo ni hatari kubwa sana. Mungu anaangalia tu, anaona wanadamu hawa hawana ufahamu. Kwa hiyo shukrani ni muhimu sana. Inaonyesha kuridhika na wema uliotendewa. Na pia kuridhika na jambo la wema ambalo umefanyiwa. Kwa hiyo lazima tumtolee Bwana shukrani tarehe 31. Tena tumepitisha miezi imekuwa sasa 7. Kwa tunakuwa miezi mitatu, mitatu, mitatu. Kwa hiyo tafuta, mwombe Bwana akujalie wiki hii pamoja na maombi ya kuomba, mwambie Bwana akusaidie uwe na shukrani ambayo Mungu ataona kweli huyu anayo shukrani. Amen. Ndio maana yake. Alafu sasa nije kwenye nadhiri. Nadhiri. Kuna watu wengi wanaweka nadhiri. Hiyo ndio kutoa. Nafundisha somo la kutoa leo kidogo sana kwa sehemu kubwa. Nadhiri. Nadhiri maana yake ni ahadi. Maana yake ni ahadi aitoayo mtu kwa Mungu kuwa atafanya jambo fulani pindi akikipata anachokitafuta. Unaona eh? Kwa hiyo nadhiri aitoayo mtu kwa Mungu. Hiyo nadhiri ambayo Mungu anatoa ni kwamba ameafikiana kwamba Mungu akifanya hivi nitamtolea hivi. Mungu kinifanyia jambo fulani nitatoa shukrani 100,000 au 200,000 au milioni. Ukinifanyia Bwana, kwa hiyo nitakupa, kwa hiyo nitatoa. Kwa hiyo nadhiri ni ahadi aitoayo mtu kwa Mungu. Unaona? Kuwa atafanya jambo fulani pindi akikipata anachokitafuta. Kutolea. Na wengi wanafanya hivi. Na wengi tumeona wakifanya. Na Mungu awabariki sana. Kwa hiyo lazima tukumbuke. Ukumbuke kumfanyia Bwana. Na Mungu atakubariki hata kuacha kama ulivyo.
Na atakupa afya na atakukumbuka. Hata unapita kwenye shida gumu, tatizo gumu, unashindwa, mwambia Bwana, tazama, e Mungu, nilifanya jambo fulani, Bwana nikumbuke, nisaidie. Mungu anasikia, Mungu anahusika na wewe. Lakini kama hutoi fanya chochote, hata huna, hata usemi, ukija kupiga namna hii, hata Mungu simtolei. Na hivi hata yani, sasa utamshawishi Mungu na nini ili akufanyie unachotaka? Maana huna chochote ama sadaka yote ya maana ambayo unaweza kumwambia Bwana, kumbuka, kumbuka, kumbuka ulifanya hivi, nilifanya hivi Bwana, kumbuka ni rehemu. Ah, kweli, sawa mwanangu, anafanya. Kwa hiyo nadhiri ni ahadi aitwayo mtu kwa Mungu kuwa atafanya jambo fulani pindi akikipata anachokitafuta, anatoa. Na wengi huwa wanatoa, sema Mungu, yeah. Nimeona wengi tu wakifanya, wengi tu nimeona wakifanya, wamekuwa waaminifu. Na Mungu kwa ajili ya uaminifu wake, Mungu anaendelea kumbariki na kumuinua na kumpa afya na uzima na anafanikiwa. Hiyo ni nadhiri. Malimbuko. Malimbuko. Hiyo nakupa tu kidogo. Malimbuko ni zao la kwanza la matunda ama mazao yoyote, mshahara wako, labda ufugaji wa kuku, sijui mbuzi, sijui vitu gani. Yaani ni zao la kwanza la matunda, jambo lolote ambalo umefanikiwa, limbuko la kwanza kabisa unatoa kiasi, sema hii ni limbuko nampa Bwana. Ni zao la kwanza, zao la kwanza la mshahara wako, mifugo yako, si wanyama wako, si mazao yako, vyovyote vile. Hiyo. Kwa hiyo hiyo inaitwa malimbuko. Na wengi hapo huwa, na hii watu wengi tunasahau sana. Na hii huwa wanasahau Wakristo wengi. Huwa wakumbuki, ila wachache baadhi yake wanakumbuka. Akionyesha kitu fulani au ukianza mtaji, ukianza capital fulani, kwa hiyo kama unaanza tu, labda unaanza kabisa, labda unafungua duka mara ya kwanza, pap, ile unapopata limbuko. Ama unapolima yale mahindi ya kwanza kwanza yameanza, yamechanua, yameiva, yale ya kwanza unachukua unapeleka. Au vyote mihogo, nini, viazi, vitu vyote vile. Hata sehemu ya mshahara wako sehemu unatoa. Hiyo ndio malimbuko, na Mungu anakubariki. Sasa kikumi. Naenda kwenye kikumi. Ndio nitasimama kidogo. Kikumi. Kikumi ndio kuna mgogoro. Sehemu ya kumi ya mapato yako ni muhimu sana kutoa. Hapa nisome Malaki, mnaifahamu hiyo sura ya 3, mnaifahamu hiyo Malaki. Malaki mlango ule wa 3, nianze na ule mstari, nianze mstari wa 8, tasoma mpaka wa 10. Imeandikwa hivi, Malaki mlango wa 3 mstari wa 8 na wa 10, imeandikwa hivi: Je, mwanadamu atamwibia Mungu? Lakini ninyi mnaniibia mimi. Lakini ninyi mwasema, tumekuibia kwa namna gani? Mmeniibia zaka na dhabihu. Ninyi mmelaaniwa kwa laana. Jamani, makali huwa sipendi sana kuyasoma haya, maana laana sio nzuri. Ninyi mmelaaniwa kwa laana, maana mmeniibia mimi, naam taifa hili lote. Nasema leteni zaka kamili ghalani, ili ikiwemo chakula katika nyumba yangu, mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha mbinguni na kuwamwagieni baraka hata isiwepo nafasi ya kutosha au la. Unaona? Anasema leteni zaka kamili ghalani. Unajua leo wachungaji ndio tumekuwa hatari sana. Unajua kikumi kwa kikumi wachungaji ndio wanapata tabu sana na watahukumiwa kweli kweli. Kikumi imekuwa ni issue kubwa kwa watumishi wa Bwana, na watumishi wengi wakishaanza kanisa anakimbilia kikumi, anasema leta, na mpaka nyumbani kwake anamfuatilia Wakristo, leta kikumi wewe, namfuatilia nyumbani. Mimi nawajua wengi tu. Kinatakiwa ghalani huku.
Yaani hawaelewi kabisa. Na ndio wachungaji wengi na mapastori wengi kama mimi ndio wanakimbilia hapo. Leta, siruhusiwi kula kikumi chote mimi hata siku moja. Mimi nimebukua Biblia, nimesoma, nimejifunza. Yaani kikumi ndio kitafanya kazi kubwa kuliko sadaka kwenye kanisa, kwenye huduma. Ndio kinakuwa, ndio hiyo ndio ni eneo ambalo linafanya kazi kubwa hata kusapoti kazi ya Mungu. Na nenda, mimi nimefanya tafiti. Nimeendea makanisa mengi ya hapa Tanzania na nje ya Tanzania, nje ya nchi nimekwenda, nimekuta kwamba 10% ndio kubwa, yani ripoti kwa kila mwaka, kwa kila Jumapili nimeona kikumi, lakini sadaka ina chini. Kwa hiyo kiwepo ghalani, yani kuwepo na fedha za kutosha kwa ajili ya kazi ya Bwana, kanisa lisipungukiwe, yani kwenye ghala huko iwepo. Sio mimi hapa nazichomoa zote pwa hizi zote ni sawa, lakini ni nahitajika kula sawa, lakini sio zote namna hiyo kiasi hicho. Kwa hiyo kuna shughuli, kuna kazi za Bwana, kuna wajane, kuna yatima, kuna mambo mengi ya kufanya kanisani kwenye kumi inatakiwa iwepo. Anasema leteni zaka kamili ghalani ili kiwepo chakula cha kutosha katika nyumba yangu. Unaona eh? Mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwageni baraka. Hapa ndio kuna issue hapa. Kwa hiyo kuna washirika hapa. Yaani tunaambiwa sisi ni wezi. Mungu akisema ni mwizi, inabidi niamke chini. Yaani hatari. Mungu akisema unanibia wewe, yaani Mungu kabisa. Yai. Mungu nisaidie. Bwana naomba Mungu isisikike. Lakini kuna watu hapa hawaelewi. Wengine kabisa wanasema kikumi ilikuwa ni agano la kale. Kwa hiyo kwa leo hakuna. Hapa wako. Na hawatoi kabisa. Mimi najua, mimi si mchungaji hapa. Na mimi siwafuatini wala siwaambia we, hey, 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 hey. Hapana. Kwa hiari ya moyo wako. Mungu amesema. Kwa lazima utii neno. Kikumi ni uhalali wa kila Mkristo kumtolea Bwana. Kwa mfano, ukipata 1000, Mungu anachotaka ni shilingi 100 tu. Unaona hiyo? Alafu Mungu ni wa ajabu sana. Mungu anachotaka ni shilingi ngapi? 100 tu. 90 zote za kwako, fanya mambo yako, toa sadaka za hiari, upendo, wape wengine, fanya hivyo. Lakini yeye anataka hiyo shilingi 100 katika 1000 lazima iwepo, lazima iingie. Lazima. Hiyo sio hiari. Sasa hapa kwenye kikumi sio hiari. Sadaka zingine zote kama hizi tuna kanuni zote tunapangia, tunatangazia lipa kwa simu nini na nini na sadaka zingine si vitu lakini kikumi sio hiari, ni lazima. Na mataifa yote duniani, nchi zote, wafalme, watawala katika dunia hii tunayoishi, ni kwamba huwa wanakata kodi za wananchi 10% ngapi wamechukua hapa. Nchi yoyote, taifa lolote ulimwenguni limechukua kwenye Biblia, wanawakata wananchi 10%. Wewe hata mishahara nini wanawakata. Kwa hiyo imechukua hapa, lazima iende kwenye serikali ama kwenye shirika lako ama wapi popote pale, lazima wakatwe. Na huwezi ukafanya jeuri, lazima zikatwe tu na lazima ziende. Huwezi kuleta jeuri. Sasa kama kwa wanadamu namna hii, je, kwa Mungu? Amesema leteni zaka kamili ghalani ili kiwepo chakula cha kutosha katika nyumba ya Bwana. Kwa hiyo kikumi ni lazima. Kwa hiyo kila shilingi moja, kwa hiyo senti moja ya Bwana. Kuanzia pale inakwenda mpaka mamilioni. Kama akipata 100,000, 10,000 tu, wala Mungu anamuingiza. Milioni. Ukipata milioni 100,000 tu. Piga tu wewe ganya kwa 10, toa, achana. Yaani ukitaka usipate tabu kwenye maisha yako, wewe fanya tu, uwe mwaminifu, endelea, Mungu ataonekana kwako. Mimi nimejaribu, nimeona. Mimi nasema napiga mahesabu. Nikipata pesa nyingine hapa yote hapa nje nje hapa, na mimi na hesabu zangu napika. Alafu 10 inatoka. Mimi nahubiri hapa, nafundisha hapa, sio kama mimi huwa nahakikisha nimetoa. Na mke wangu yuko hapa. Na wakati mwingine nikipata kutoka kwa mtu hapa huwa naandika, naweka.
Nilipata posho yangu ile, naandika naweka ni ngapi kwa mwezi. Kwa hiyo nakuja kutoa yote, najua hapa niko sawa. Na niko salama. Nikamwambia Bwana, nikamwambia Mungu, kumbuka mimi nakutolea na nimeshakuwa makini sana. Uangalie wapi nimekwama. Anasema kweli hapo umekuwa mwaminifu. Anakujali. Lakini unapiga unajua hapa sikuelewa sawa sawa. Unakuwa kwenye kona. Hakikisha unamtolea Bwana asilimia, yani 10% ndio asilimia ambayo inafanya kazi ya Mungu duniani kwenye kazi mbalimbali. Ni mapato. Yaani ukiwa na ng'ombe wamezaliwa pata 10, wewe toa moja tu. Kama ni mbuzi zimekuwa 10, toa moja tu. Kama ni kitu gani kimoja, wewe toa moja tu. I say, yani kama una nyumba 10 hapa itoe. Kama una nyumba imejengwa zimefika 10, toa. Lazima utoe. Yaani usiposema mchungaji, utatoa, na usipotoa utadaiwa. Nyumba yako imejenga 10, toa moja. Ndio pastor, nyumba hiyo hapo. Mimi nawaambia, yani hapa sifundishi hadithi hapa. Una magari 10, toa moja, unaitoa kabisa. Yaani leo hiyo ni kweli na ni haibadiliki. Kama una nyumba 10 hapa, toa moja. Yaani hivi hivi nzima nzima. Bwana ileta nyumba hii. Au mtumishi wa Bwana chukua hii hapa. Kaa. Alafu mnacheka, mnaniangalia tu. Alafu Mungu bana. Alafu Mungu ni wa ajabu sana. Kwa hiyo kisha jenga tu, sema ngoja nijenge na kisha jenga na ile kupangisha kwako yote na ule upangaji itakuwa ni mali ya Bwana yote. Ile nyumba ya 10. Alafu mnaniangalia tu, sema ngoja nijenge, najenga hii, najenga hii, najenga hii. Mungu anakuangalia, najenga. Kwa hiyo ikifika 10 mwambie hii, asema leta hiyo naitaka ya kwangu. Hiyo ya 10 ya kwangu leta. Ya tisa zote za kwako endelea nazo. Hapa. Kikumi. Kwa vyote vile. Yaani hakikisha kuanzia ukipata shilingi 1, hakikisha shilingi 100 umeweka. Fungua kibubu. Mimi wanaweka, naandika kabisa. Leo nimepata hii. Ukinipa ya soda mimi hapa wanaandika. Hapa wananipa watu bahasha hapa hapa. Naandika hapa. Baada kwenye kikumi natoa mimi. Hapa natoa, lazima nitoe. Na lazima Mungu anibariki tu. Lazima aniponye, lazima nipiganie, lazima nitetee kwa jambo lolote lile. Mimi naamini 100%. Amen. Mimi naamini neno la Mungu. Lakini unajua nachenga sio namna yeye, unajua Mungu anachenga, anasema lete hiyo. Kwa sababu mimi kwanza nimekuwa hai. Umefanya. Kwa hiyo kikumi wapendwa, kama ulikuwa unatoa robo robo kuanzia leo mimi nakufundisha kwamba unaiba, unamwibia Mungu. Kwa lazima ulete. Yaani kama ungeleta watu wote vikumi kama inavyotakiwa, hatuwezi kuwa namna hii. Kweli kabisa. Yaani mimi nitoe za kwangu zile na wewe toa kwako zile kikumi, achana sadaka wewe. Yaani kazi inaenda mbali. Tunafanya kazi kubwa sana. Licha ya michango mingine. Kwa hiyo kikumi ni lazima. Tunasimamia pale. Kikumi ni muhimu. Kwa nini? Ni kwa sababu kinajaza nyumba ya Bwana. Kwa hiyo lazima tumtolee. Na tunapomtolea ndipo anatubariki. Kwa hiyo kanuni ya kutoa na kupokea ni ile ile. Kile utakachopanda ndicho utakachovuna. Amen. Mimi wakati mwingine huwa naishiwa kabisa mpaka nasema Mungu anatokea tu. Yaani zinaisha kabisa. Mbona naambia mke wangu wewe hapa sasa hivi hapa sasa hamna. Hamna kabisa. Mungu atafungua tu. Kwani kuna wasiwasi gani? Tunaishi mkononi mwa Bwana. Bwana ndiye mwenye rasilimali. Bwana ndiye mwenye mali zote. Bwana ndiye mwenye fedha. Bwana niangaliaga tu huyo. Na mimi naenda zangu. Bwana atokea. Naambia unaona hapa, anacheka. Huyo hapo, muulize. Huyo hapo, ananiangalia. Unapita kwenye hali ngumu sana, yani naambia Mungu sasa wanadamu wengine wanapoteza 500,000 milioni 1 kwa siku, mambo mabaya maovu ya dhambi. Sasa kwa nini usifungue? Alafu fungulie hata mali za waovu zije. Mungu anafungua. Kwa hiyo kikumi wapendwa ni muhimu sana. Kwa hiyo kutoa ni tendo la Mungu kabisa. Na alitutolea yote aliyokuwa nayo. Maana alimtoa Yesu Kristo kuwa Bwana Mwokozi maisha yetu. Yaani Mungu alimtoa Yesu Kristo kutoka mbinguni, akaacha mbingu, akaacha kule ufalme, akashuka duniani Kwa hiyo Mungu alitoa yote aliyokuwa nayo. Tunapotoa, tendo la kutoa ni kuabudu. Tendo la kutoa ni kuabudu. Usifikiri kwamba tunatoa tu, unasema, unapotoa na maana yake kwamba unaabudu. Tendo la kutoa ni kuabudu. Jambo la kwanza. Pili, tendo la kutoa ni tendo la uungu. Ameagiza, amesema, ametuagiza, ametuamuru, ametuambia tutoe. Achana wale wengine huwa wanakusanya tu, leta hapa, alafu anaweka kwenye briefcase, alafu wala hamna mtunza fedha, anaondoka huyo. Hao ndio mitume na manabii. Yote mtunza hazina mke wake na yeye mwenyewe. Mimi hapa watunza hazina hapa. Mimi namaliza kuhubiri naenda nyumbani kwangu. Mimi hapa ningekuwa nachukua zote, ambia haya yote. Sio hivyo. Sio kitu namna hiyo. Kwa hiyo lazima kuwe na utaratibu. Lazima kuwe na utaratibu. Kwa hiyo tendo la kutoa ni tendo la uungu. Halafu na pia tunapotoa, lile tendo la kutoa ni la upendo toka moyoni, kwa hiari, kwa moyo wa hiari, kwa moyo wa ukarimu, kwa ridhaa, bila kulazimishwa. Unatoa. Naambia Bwana, mimi nakutolea hii kwa ajili ya kazi yako, nakutolea hii kwa ajili ya mama yule, maana hawezi. Natoa hili debe la mahindi, sina ni gunia akale, maana hana. Kwa hiyo unapotoa, kwa hiyo ni kwamba Mungu anafanya vitu vya tofauti. Kwa hiyo tendo la kutoa ni tendo la upendo. Lazima tumtolee Bwana. Na pia tendo la kutoa ni ile tendo la kumtukuza Mungu. Unamtukuza Mungu. Unamtukuza Mungu unapotoa. Kwa hiyo na tendo la kutoa ni pia tendo la ukarimu. Kwa hiyo tunatoa ili mapenzi ya Mungu yatimizwe. Tunatoa ili mapenzi ya Mungu yatimilike, yatimilike ulimwenguni. Tunatoa ili mapenzi ya Mungu yatimilike ulimwenguni kwa ajili ya kutoa kwetu. Na pia tunatoa ili kutosheleza mahitaji ya Mungu duniani na ya watu wengine wenye mahitaji. Ndio maana hata serikali zinatoa misaada, zinapiga matangazo kwa ajili ya watu tu, wanadamu. Kwa hiyo na kanisa pia tunaambia tutoe ili kutosheleza mahitaji ya Mungu. Mungu ana mahitaji duniani. Kuna watu wenye dhambi wataka wahubiriwe, wengine wafundishwe, waelekezwe kwa mambo ya Mungu, waende. Bila kutoa hajaenda. Na ndio maana hata the Hope Singers wako kule Kibwigwa, wanataka Kibwigwa. Siku la Manyovu, Mimi natamka tu hivyo. Mama anakujua alishafika huyu, mimi sijafika huko. Mimi nimeshaishia Kasulu, Msambara, wapi pia nimefika fika huko. Lakini Kibwigwa sijafika mimi huko Manyovu. Wapo kule, wameondoka na nauli hapa na kila kitu, wako huko. Kwa hiyo bila nauli haitakiwi, huwezi unakumbuka Wasabato, kuna kundi fulani cha ile cha uamsho cha Wasabato walikuwa airport. Wanataka kwenda Ufaransa sio na wapi. Kwa hiyo wanakwenda Biblia tu bila passport. Kwamba tunaenda French Air. Tuondoke nayo kwenda kuhubiri. Wapi? Naenda kuhubiri wapi? Sijui Ulaya. Wapi? Passport ama Biblia. Ambia hakuna hiyo. Hakuna. Unaona wanadamu fahamu hawana akili, hamna. Anaambia lazima kwa sheria za duniani za nchi lazima una passport inayokupa wewe ridhaa na kusaini kwamba unafaa kwenda, alafu na kupewa visa uende. Oh, walikaa pale si wiki nzima, baadaye kila mmoja arudi nyumbani kwake kwa kukosa ufahamu. Kwa hiyo ilitakiwa pale kwanza pesa ziwepo, passport iwepo, unapata nauli. Sio hivi vitu. Kwa lazima uende kwenye kanuni zinazoonekana. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kutoa ni kwamba ili tutosheleze mahitaji ya Mungu duniani na ya watu wengine kwa ajili ya kupeleka injili, kufanya kazi yake na hivyo. Alafu tunatoa ili mahitaji yetu yatoshelezwe pia. Kwa hiyo sehemu ya 10 ni muhimu sana. Tukumbuke sehemu ya 10 ni muhimu kwa ajili ya kulijaza ghala la Bwana ndani ya kanisa lake au kwenye madhabahu yake. Sehemu ya 10 ni muhimu sana kwa ajili ya mapato yako unayopata. Kwa lazima utoe. Hesabu tu, gawanya kwa 10, hiyo 90% ya kwako, 10% ya Mungu mpe kwa chochote ulicho nacho. Kwa hiyo ni muhimu sana tutoe, wapendwa.
Tumtolee Bwana. Na kama hujamtolea kuanzia leo anza. Na kama una bahasha, waone mashemasi au wazee watakupa bahasha, utatoa. Na kama ulilala ukasahau kutoa, toa. Toa, lipa kwa pesa, toa malimbuko, toa shukurani, toa sadaka, toa nadhiri, toa muda wako, toa wakati wako, toa yani huduma yako pamoja na kazi zako na biashara, toa kwa ajili ya Bwana, mtolee, tumikie, naye atakubariki. Amen. Nimalizie. Tunapotoa, kwa hiyo tunatarajia kupokea. Tunapotoa inategemea na vile tunavyotarajia kupokea. Kwa hiyo inategemea kiwango chako cha ulicho nacho cha kiroho ulichofikia kwa ajili ya kumtolea Bwana. Kwa hiyo unapotoa, kwa hiyo inategemea na vile unavyotarajia kupokea kutoka kwa Mungu, sio kwa mwanadamu. Na pia inategemea na kiwango chako cha kiroho ulichofikia cha kumtolea Bwana. Inategemea kiwango chako. Kama kiko chini, basi nakuwa na suasua. Kama kiko juu, najua kwamba nikimpa Bwana, Bwana atanipa. Maana ukitoa Bwana anakupa. Nikimtolea Bwana, Bwana anarudishia. Kwa hiyo ukitoa unarudishiwa. Kwa hiyo wapendwa, tumtolee Bwana. Tumtolee Bwana kabisa, tumtolee sadaka, tumtolee shukurani, tumtolee nadhiri, tumtolee malimbuko, tumtolee kikumi. Yani katika maisha yetu kila kitu lazima ujue, upange, utafanikiwa. Na baada ya kufanikiwa, kwa hiyo Mungu atarejesha kulingana na vile unavyopokea na unavyotoa. Kwa hiyo ni kwamba, kwa hiyo kutoa na kupokea ni kanuni ile ile. Unapotoa unabarikiwa, unapotoa unapokea, unapotoa hivyo. Kwa hiyo Mungu atakubariki na atakuwezesha. Naomba tusimame. Wewe mtolee Bwana, mtolee Bwana, mtolee Bwana.